Ilikuwa majira ya leo saa 3 asubuhi, alikuwa kuna sehemu ambayo yeye anafanyia kazi, kwa sababu yeye kazi kubwa anayoifanya ni uchoraji. Alikuwa amefungua ofisi yake. Baada ya kufungua ofisi, kuna mtu ambaye alienda pale ofisini kwake akamwambia kwamba mimi nahitaji mbolea, lakini naomba unisaidie, amsindikize kwenye duka la pembejeo. Yule dogo akatoka pale ofisini kwake akamsindikiza kwa sababu sio mbali sana. Baada ya kutoka pale, walivyokuwa sasa ameshamuonyesha yule kijana anarudi ofisini kwake, ndipo ikatokea gari moja nyeusi aina ya Harrier. Wakashuka watu kama watatu, wakamshika wakamuingiza kwenye gari wakaondoka naye. Sasa lile eneo, kwa sababu ilikuwa ni majira ya asubuhi na eneo hilo la kata Ndanto ni wakulima, kwa hilo eneo kwa majira hayo watu wengi walikuwa makanisani, walikuwa mashambani. Sasa kutokana na kuwa mashambani hawakuwepo watu wengi pale, kwa hiyo wakakamatwa. Lakini kuna akina mama ambao waliona lile tukio wakaanza kupiga yowe, lakini wakati tayari gari imeshaondoka, kwa sababu lile eneo analofanyia kazi lami iko pale pale, barabara ya lami. Kwa hiyo gari ikawa imeondoka kwa kasi. Lakini tulivyowasiliana na wazazi wake, wamefanya jitihada ya kwenda kituo cha polisi Tukuyu, imeonekana kwamba hawana taarifa na huyo kijana. Nilichowashauri ni kwamba waende kwa RCO mkoani ili waweze kujua nini kinaendelea. Kwa hiyo tutapata taarifa zaidi baada ya kutoka kwa RCO wazazi wake kwamba RCO atasemaje. Kwa pale yeye anafanya kazi peke yake, na kwa wakati huo hilo tukio linatokea alikuwa peke yake. Kwa hata alikuwa anachukuliwa pale kupelekwa eneo la dukani, alijua kwamba kumove kutoka pale ofisini kwake kwenda pale ni sehemu ya wazi ambayo ile gari ya kumteka ni rahisi. Wakati yeye anarudi ameshamuonyesha yule, ndipo alifanya timing ya kumchukua. Yawezekana wangeingia ofisini kungetokea purukushani kubwa, kwa sababu mnakuwa ni ndani. Kwa ndo maana wakataka eneo la wazi ambalo wataenda kupaki kwenye miguu yake, bila anashtuka, wakamchukua wakamuingiza kwenye gari. Aliendelea na maisha yake ya kawaida ya kuishi pamoja na jamii yake ya pale na pamoja na familia yake, na alikuwa na maisha ya kawaida. Kwa hiyo ule ulinzi ambao labda ungehitajika awe nao kwa ujumla hakuwa nao. Ilikuwa ni gari ya private na ilikuwa na plate number za private. Bahati mbaya wanasema wakati inatokea hilo tukio hawakubahatika kupata plate number ya hiyo gari. Kama tunavyojua kwamba lile tukio lilivyokuwa limetokea kuchana picha ya rais, ninaamini kwamba ni yale yale mambo ambayo yalikuwa yanafanyika kipindi cha Magufuli sasa yameshaanza kurudi. Kwa hiyo tunaomba Watanzania wote kwa ujumla waweze kupaza sauti kuhakikisha kwamba kijana wetu anapatikana, lakini pia tunaomba taasisi mbalimbali, NGO mbalimbali ziweze kupaza sauti ili kuhakikisha kwamba kijana wetu anapatikana, kwa sababu kijana wetu hana hatia. Alitolewa mahakamani, alitolewa magereza, akawa huru na akawa anaendelea na maisha yake ya kawaida, na hajawahi kutamka chochote toka ametoka magerezani. Sasa hatujui kwamba wao wanataka endelee kufungwa au walikuwa na lengo gani, hilo hatujui. Tunaomba tu taasisi mbalimbali pamoja na Watanzania kwa ujumla tusaidiane kupaza hizi sauti ili kuhakikisha kwamba kijana wetu anapatikana akiwa hai. Lakini pia taasisi za dini tunaomba sana ziingie kwenye maombi kwa ajili ya kumwombea huyu kijana ili aweze kupatikana akiwa salama. Jitihada za kumtafuta ndo hizo za kwenda kwenye kituo cha polisi ndio ilikuwa jambo la kwanza, lakini polisi wamesema wao hawana taarifa ya namna hiyo. Kwa hiyo nimewashauri kwamba waende kwa RCO mkoani ambaye ni mkuu wa upelelezi mkoa wa Mbeya ili wakaulize kwamba hili tukio analijua au halijui, lakini kama tutapata majibu wakitoka huko.
Kwa sababu hapa Tukuyu tuna kituo kimoja cha polisi cha wilaya kimoja. Kwa hiyo mtu yoyote atakayewekwa kwenye kituo kingine chochote cha polisi lazima OCD aweze kujua au OCCID lazima aweze kujua kwamba kituo cha labda cha Ruangwa au cha Kiwira au cha sehemu nyingine yoyote kuna mtuhumiwa wa aina hii. Lakini yeye akisema kwamba hana taarifa na hilo tukio, ina maana vituo vyote vingine vidogo vile inakuwa hawana tukio la aina hiyo. Ndio maana nikamtuma mkoani kwamba yawezekana kesi yake ni ya kimkoa, kwa hiyo walikuja wa mkoani kuja kumchukua kwa ajili ya kumfungulia mashtaka. Kwa upande wa wazazi wake ni kwamba wanaendelea kumtafuta mtoto na wanaiomba jamii yote ya Tanzania iweze kuwasaidia kumtafuta huyu mtoto.